Mambo vipi? Natumai popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Yeah, leo wacha tupakatane hapo kwa mtoto wa kiti kwa handrest. Yes, hiyo style ni ile noma. Inahitaji watu ambao wako na bidii kwa mguu na kwa mkono, sababu hii inafika mahali mpaka watu wana lose control, sababu hii kitu inahitaji cheki kabla tuendelee. Nakuambia hii ni ile kitu ambayo unaingiza hivi ukiangalia, unaiangalia, unamwangalia, unaiangalia, unamwangalia. Kama kawaida lazima usafi tufanye. Huwezi taka kulimwa ama kupewa staili kama hiyo kama we mwenyewe kuna harufu ambayo inatoka pale. Na we bro, usafi muhimu bana, sugua meno, kusikuwe na kisababu cha kukosa kupeana hii raha bana. Cheki. Unaweka mtoto pale kwa handrest. Mtoto anakalia pale. Kama hauna energy mazee, hii usijaribu, ama labda ujaribu na dem slim, sababu ule mnono ukijaribu na yeye is either ataanguka ama mtaanguka nyinyi wote, sababu itafika mahali hii ya utamu inakuwa imezidi. So aketi kwa armrest huku, alafu ana face, anaangalia hiyo side ingine. So wewe unakuja unasimama pale chini, miguu zake zinakuwa zimefunguka, unasimama pale katikati. Yes, ndio asiweze kuchoka, unamwekea kitu mahali anaweza kanyaga, akanyagie miguu zake hapo. Na ninakwambia hii style ni ile tamu ambayo pressure pale kwa nunu itakuwa imejaza. Hii style pia anaweza akakojoa, yani anaweza akasquat na akakaa kwa ajili ya utamu. So ukiwa uko katika ile position, unaingiza kitu kitaratibu. Inaingia pole pole, usikuwe na haraka, unaingiza hivyo pole pole mpaka inafika mwisho, alafu unachomoa, unarudisha nyuma. Alafu unamwangalia, alafu unafanya ni kama unataka kuingiza, unapitisha juu chini, juu chini. Alafu unamwangalia, unaingiza kichwa, unaekelea mdomo kwa zile nyonyo. Unajua pale umemweka pale kwa ile position yenye ako, unamuona hivi. Unalamba ile nyonyo, unanyanya ingine, unaingiza kichwa, unachomoa, unaingiza inafika nusu, unashikilia hapo, unamshikilia, unashika kwa mgongo wake, unasikia raha, alafu unaingiza yote. Ukiingiza yote una hold, alafu unapitisha mkono yako unampakata. Ndio maana nikaita kupakatana kwa handrest ya sofa. Unamshika vizuri, alafu unaanza kuingiza kitu. Hii kiuno unaitoa chini ukirudisha juu. Hapa ni kiuno kinafanya kazi. Unainuka juu, unarudisha chini, unapeleka kando, unarudisha sideways, unaikeka katikati, alafu unaongeza speed, unaongeza speed, unaishikilia kwa hiyo speed. Alafu unamwangalia kwa macho, unamnyonya, unamlamba kwa masikio, na yeye mwenyewe huku anasikia ile utamu, anasikia kitu vile inaingia. Nakwambia utamu ya kuchapana kuni. Unamutolea, unaichomoa, unaingiza mdomo pale kwa zile chuchu, unazinyonya. Alafu unamwangalia hivi, unaichomoa tena, unagusagusa pale ile kinembe sasa. Unaigusa kinembe, unagusa kinembe, na huku unamumunya ile nyonyo. Unacheki mtoto anaanza kuvibrate, alafu unamshika kwa nguvu sasa, unaanza kupush na energy. Kuni kama iko strong, unaisugua vizuri pole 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 pole, utasikia nunu imeanza kukua tight. Nunu inaanza kukua tight kidogo, atakwambia anasikia kususu, na kuna wengine hawasemi, atawachilia tu. Alafu usiwachilie, endelea kusugua, endelea kurub. Saa hii unaisugua ikiwa ndani kwa ndani. Unaisugulia huko, unahisi jamaa ndio huyo. Na akimwaga utasikia kuni inazidi kukua strong sababu ya ile joto. Akimwaga unasikia nunu texture yake ina change. Unajua wakati umempakata hivyo, joto lote linatembea kwa mwili wako na joto lote linatembea kwa mwili wake.
Huku na mpakata unagusa makalio. Aya, ile kitu kuchapana kuni ni kutamu bwana. Nenda kajaribu hiyo design, usikie vile kuni inakuwa iko tamu, kuni inakuwa iko hard. Alafu pia kuchoka ni si rahisi, kwa sababu dem amekanyaga pale kwa kiti, lakini inahitaji mtu ambaye amejiamini, mtu ambaye ako na stamina. Piga mtu kuni, kwani iko nini?